Wanafunzi wengi wanasomea katika mazingira mabaya katika kaunti ya Bungoma, huku shule nyingi zikijengwa kwa udongo na wanafunzi wa madarasa mawili wakitumia darasa moja.
Ni taswira kamili ya shule ya msingi ya St. Paul's Narati Tongaren lililoko kaunti ya Bungoma. Mwanafunzi huyu anaonekana kuwa makini na anayoyasoma, ila sauti ya wanafunzi kutoka darasa nyingine haitampa mazingira ya kuweza kuyaelewa kikamilifu.
Wanafunzi ambao wanasoma darasa nyingine, mwalimu akiwa darasa moja anafundisha, ina affect wale wanafunzi wa darasa nyingine. Kando na hiyo, madarasa yenyewe yamebomoka. Darasa moja kuta katikati hakuna. Kwa hivyo unadhania ni kwamba ni darasa moja, wanafunzi wameangalia upande mmoja, wengine upande mwingine, lakini ni kama darasa moja.
Wanafunzi hawa wanavumilia ndani ya madarasa haya mabovu ya udongo angalau wakate kiu yao ya elimu, ila wakati wowote masomo yatakatizwa kabisa iwapo mvua itanyesha, na pia itakuwa vigumu kurejelea masomo hadi pale msimu wa mvua utakapoisha.
Jinsi mnavyoyaona madarasa yetu, tuna shida, watoto hukaa roho mkononi tu.
Kwa sababu mvua ikinyesha ya upepo inanyeshea kuta hizo na zinaweza kubomoka. Wanafunzi wanakaa darasani ni kama kwamba wamekaa nje.
Vyoo hivi ambavyo viko katika hali mbaya pia ni ushahidi tosha wa hali ya miundo misingi mibovu katika shule hii ambayo ni mfano tu wa hali ilivyo katika shule nyingi za Bungoma. Kwa sasa wito umetolewa kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu kuweza kuwajibika na kuhakikisha wamefika katika shule hii na zingine zilizo na hali kama hii ili kuboresha mazingira ya elimu kwa wanafunzi.
Si shule hii pekee, kuna shule nyinginezo hapa katika wodi ya Soysambu ambazo ziko katika hali kama hii. Kuna shule ya Mashinani, kuna shule ya Soysambu SA.
Wito wangu kwa waziri wa elimu Bwana George Magoha, nasema kwamba hii ni shule kati ya shule ambazo ziko katika idara ya serikali. Kwa hivyo tunahitaji atuangalie na atupe msaada zaidi.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.